Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji ambaye unatufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii yetu, matumaini uko mzima wa afya, na leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, maandalizi ya siku ya Ijumaa yanaanza siku ya leo. Mimi ni msimulizi Alhabibi Sheikh Mungia, sambamba na mchambuzi wangu hapa, jitaji mwenye jina lako.
Kheri Mpinga Shari, mtoto wa mama ntilie, mboga saba zote za majani kasoro kabichi.
Mboga saba zote za majani kasoro kabichi, ndio mchambuzi wangu hapa ambaye niko na lengo kuu la kukaa hapa ni kukujuza wewe ambaye unafuatilia hutuba kutoka misikiti mbalimbali mbali. Siku ya Ijumaa ambayo ni kesho, hutuba mujarabu kabisa kutoka kwa Alhabib Dr. Sheikh Tabib Othman Michael, msikiti wa Takwa pale Mwananyamala, ndio kitu ambacho tungependa tukujuze mimi nawe. Na hotuba ya kesho inasema nyiradi 5 zitakazobadilisha maisha yako. Nyiradi ni namna ya kusoma baadhi ya aya fulani hivi, ndio Sheikh ambayo ataenda kuizungumza siku ya kesho. Labda tuje hapa, unamchambuaje Sheikh Othman katika hutuba mara tu unapomwona kwenye mimbari ya msikiti?
Shukran sana Alhabibi Mungia. Kwanza kabisa nitoe rai kwa watazamaji wetu ambao wanatazama mara kwa mara sehemu tofauti tofauti.
Sawa.
Itambulike kuwa kila Alhamisi tutakuwa tunatoa ratiba ya hotuba itafanyika wapi, hotuba itafanyika wapi, na tutakuwa na shekhe nani. Inawezekana kuwa kuna shekhe ana hotuba yake Kigamboni au sehemu fulani, tutakuwa tunatoa. Ila kwa sasa hivi tupo na Shekhe Othman Michael.
Othman Michael,
Wengine anapenda kumuita Sharifu, ila yeye mwenyewe hapendi kuitwa Sharifu. Ana sababu zake za msingi kwa nini hapendi kuitwa Sharifu. Lakini Shekhe Othman Michael kesho anasema ana nyiradi 5.
nyiradi 5 zitakazobadilisha maisha yako.
Na shekhe, ikumbukwe kuwa elimu nyingi sana, faida nyingi sana tunazipata kwa Sheikh Othman Michael, unaona misikiti mbalimbali. Lakini Sheikh siku ya kesho atakuwa pale katika Masjid Takwa Mwananyamala hospitali nyuma pale, anakwambia nyiradi 5 zitakazobadilisha maisha yako. Binafsi mimi tangu nianze kusikiliza elimu za Sheikh Othman Michael nimebadilika kwa kiasi fulani, kwa sababu anatoa elimu kubwa sana. Sheikh ana elimu kubwa sana, kama unamsikiliza ujue unapata faida nyingi, faida kubwa sana. Na asilimia kubwa ya kwa nini tunapata faida? Kwa sababu asilimia kubwa ya hotuba zake anadili na asilimia 95 Kiswahili, si lugha nyingine. Kwa sababu wengine wanasema sisi hatuelewi Qur'ani, wengine sawa, watu wanaenda msikitini na nini hatuelewi Qur'ani. Yeye asilimia 95 anaongea Kiswahili, anakuelimisha kwa Kiswahili kwamba tunafanya adhkari hii kwa sababu hii na hii na hii na hii, tunafanya hichi kwa sababu hii na hii na hii. Lakini wewe kijana mwenzangu, wewe ndugu yangu, binadamu mwenzangu, Muislamu mwenzangu, unahitaji na wewe unaona maisha yako hayaeleweki, unahitaji ubadilike kupitia nyiradi 5. Basi kesho pale maeneo ya Mwananyamala, hospitali pale kwa nyuma kuna msikiti wa Takwa. Sheikh Othman Michael baraka yetu ndo atakuwa anatupa hizo faida za nyiradi 5. Ni zipi? Yeye ndo ana majibu hayo, kwa maana ya twende tukapate faida wote.
Yeye ndo ambaye anazijua, twende tukapata faida wote. Ndivyo ambavyo Heri Mpingashari hapa mtoto mama ntilie ameweza kuzungumza. Endelea kuangalia vituo mbalimbali, online mbalimbali, ili uweze kufaidika na haya ambayo sisi tunakuletea. Tuna kawaida kila siku ya Ijumaa kuungana na Sheikh Othman Michael, na mara nyingi hupenda Jumatano ama Alhamisi kutoa tarehe, kesho nitakuwa niko msikiti gani na hutuba itakayozungumzwa kesho ni hutuba gani. Hiki ndicho ambacho wewe unatakiwa ukifuatilie sasa hivi, ili kesho na kesho kutwa uweze kufaidika kwa hutuba ile ambayo yeye mwenyewe Sheikh Othman Michael anakuwa anaifanya. Nimekwambia kesho siku ya Ijumaa ni katika Masjid Takwa pale Mwananyamala, nyuma ya hospitali ya rufaa ya Mwananyamala, wanaita hospitali ya rufaa ya kimkoa. Huyu ndio Sheikh Othman Michael, yule ambaye tunamjua mwenyewe hupenda kujiita tabibu wa maradhi mbalimbali kasoro uzee na kifo.
Kifo.
Kwa kumalizia, ili kuiandaa siku ya kesho Ijumaa, nini unawaambia jamii kujiandaa mapema kwa ajili ya kufika Masjid Takwa pale?
Hakuna siku fupi kama siku ya Ijumaa, hasa kwa Uislamu. Kwa sababu unaweza kusema bana mimi nitatoka muda fulani, lakini lazima ni swali, lakini nitatoka muda fulani. Kumbuka kuwa muda wa kuswali swala ya Ijumaa si mbali.
Kwa hiyo maandalizi sisi maandalizi ya siku ya Ijumaa tunaanza saa 2 tu asubuhi. Yaani asubuhi muda wote mind yetu inakuwa ni kwenye sala ya Ijumaa tu. Hatuwezi tukakosa hotuba, hatuwezi. Na wiki iliyopita naibu imamu wa msikiti wa Takwa alisema kwa jamani tunatakiwa tuwai hotuba. Hotuba ndio ibada yenyewe. Ijumaa inalinganishwa na hotuba. Tuwai hotuba kwa sababu hotuba inaanza alafu ibada inafuata. Kwa hiyo tuwai hotuba, hasa tukiwapata watu kama kina Othman Michael, kwa sababu ni mara chache sana kupatikana kwao, kupata elimu zao ni mara chache sana. Kwa hiyo mimi nawaambia watu wote wajae kwa wingi, waje pale katika msikiti ule wa Takwa kwa ajili ya kupata baraka kubwa kutoka kwa Sheikh Othman Michael. Waje mapema, kikubwa ni mapema, kwa sababu elimu ambayo inapatikana pale si ndogo, na ukipata elimu ukiwa umekaa unamsikiliza Sheikh yule pale ni tofauti na ukikaa nyumbani ukiwa unatazama, ukikaa wapi pale pale ukipata elimu pale pale ni raha zaidi.
Kwa kumalizia Heri, unadhani kwa nini Tabibu Othman Michael wana misikiti inamgombea sana?
Anachokitoa, unajua shekhe, kuna baraka fulani. Unajua tunaambiwa si kila mcha Mungu huwa anagombewa na watu. Si kila mtu ambaye unamwona yule labda yule ni shekhe dai au labda mtu fulani ambaye naye ana karama fulani anagombewa na watu. Hapana, wapo wachache sana, na hao wachache mmoja wapo ni Sheikh Othman Michael. Mimi nadhani ni kwa sababu ya maneno yake, uchamungu wake, kwa sababu shekhe ukimuona unaona kabisa kwamba nuru imemjaa tele. Shekhe ukimuona unaona kabisa kwamba vile vitu anavyovifanya. Kumbuka kuwa wiki iliyopita nyumbani kwake pale walijaa nusu ya wahadhiri walijaa nyumbani kwake wakiongozwa na Profesa Mazinge, pia alikuwepo nyumbani kwake. Sheikh Sabas Al-Kubra alikuwepo nyumbani kwake, Sheikh Shafi alikuwepo nyumbani kwake. Kwa hiyo unaona jinsi anavyokimbiliwa na watu. Ukienda nyumbani kwake ndio utajua kwa nini Sheikh anakimbiliwa na watu ambao inawezekana wao wanasema kabisa kwamba naendaga kwa Sheikh fulani, kumbe mpaka huyo Sheikh naye huwa anakwenda kwa Sheikh Othman Michael kwenda kupata baraka mbalimbali. Kwa hiyo mimi nadhani ni karama tu, kipawa kikubwa ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia, na wapo wachache watu wa aina hiyo.
Wapo wachache watu wa namna hiyo. Ni siku ya kesho Masjidi Takwa pale Mwananyamala, nyiradi 5 zitakazobadilisha maisha yako. Lakini utaratibu wa Sheikh Othman ni kwamba hutuba inaanza saa 6:30. Saa 6:30 mpaka mida saa 7, 7:05 hutuba inakuwa imemalizika. Tunapata jamaa ya pamoja, na tukimaliza pale tunaongozana na Sheikh Othman Michael mpaka nyumbani kwake pale Buguruni Rozana, katika busati la Othman Michael nyumbani kwake. Hii tuungane kwa pamoja, na hii ni kwa kila mtu ambaye angependa kushiriki katika busati hili. Basi kwa pamoja tukutane siku ya kesho Masjid Takwa Mwananyamala. Mimi ni Al-Habib Sheikh Mungia, Babyface, sura ya kitoto. Masjid Takwa Mwananyamala, nyaradi 5 zitakazobadilisha maisha yako. Wabillahi tawfik.